Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na watumishi wote mlioko meza kuu, Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Manyara. Awali ya yote na mimi pia nimshukuru Mwenyezi Mungu. Leo yeye ndo amenisababisha kufika hapa. Nakushukuru sana Baba Paroko. Mimi ni Muislamu, naitwa Fatuma Hassan Sea. Lakini nina imani kwamba sisi wote tunamtumikia Mwenyezi Mungu mmoja, na ndio maana nimeweza kufika hapa, lakini nimefika pia kama kiongozi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Regina. Baba Paroko, jimbo hili ni jimbo lenye bahati kubwa sana. Jimbo la Babati Vijijini lina manaibu wawili, lakini moja naibu spika, moja naibu waziri utumishi. Kwa kweli mimi niwapongezeni sana. Mungu ametupendelea, Mungu ametupendelea, lakini hatujui ametupendelea kwa sababu gani. Lakini mimi nizungumze kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Manyara. Mungu ametupa lulu sisi wanawake wa mkoa wa Manyara. Ametupa naibu waziri, lakini ametupa mbunge ambaye anawajali wanawake na wanaume, vijana kwa wazee, kwa shida na raha. Ana wimbo wake mmoja Mheshimiwa Regina anapenda kuuimba, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, shukuru. Nimeshangaa sana leo hajaukumbuka huo wimbo, amekumbuka wimbo mwingine kabisa. Kwa sababu nimeenda naye kwenye makanisa mengi kwa ajili ya kusaidia watu wa aina mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Regina amekuwa kwetu ni tunu. Amefanya mambo makubwa sana kuwasaidia watu ambao hawana uwezo kabisa. Lakini leo anatusaidia sisi wanakwaya. Kwa nini Regina anafanya haya mambo makubwa hivi? Ni kwa sababu anajua kwa Mungu kuna malipo. Baba Paroko, nikisema mambo ya Regina kwa sababu anawatumikia wanawake wa mkoa wa Manyara, nitasema mambo mengi sana. Lakini kwa haya machache naomba uendelee kumuombea Mheshimiwa Regina. Anachohitaji kwetu sisi ni maombi. Maombi tumuombee sana kwa sababu kazi anayofanya kwanza ni kubwa inayohusu utumishi. Baba Paroko, nikwambie nini? Mimi napata simu nyingi sana. Watu wanafikiri kwamba mimi nina uwezo mkubwa sana kumwambia Regina, hebu toa utumishi kwa watu, kwa vijana wetu. Ndivyo wanavyofikiri kwamba ninaweza, lakini hapana. Utumishi una utaratibu wake, lakini hatuna namna, lazima tumwambie hayo tunayotumwa na watu. Basi tunakuombea sana. Tumekuja sisi leo kukushika mkono kwa ajili ya jambo kubwa ile ambalo umekuja kufanya kwa vijana wetu. Na sisi tutakushika mkono kadri Mungu atakavyokuwa ametujalia. Nakushukuru sana. Baba Paroko.
Piga makofi kwa mwenyekiti. Huyu anapenda pigia makofi mpaka akae. Hebu mpige. Baba Paroko, huyu mwenyekiti wangu yeye ni Muislamu, lakini amepata bahati ya kufanya kazi na mimi Mkristo ambaye ni Mkatoliki. Lakini sisi kama mnavyojua hatubaguani kwa dini wala kwa rangi. Mama huyu nimeshawahi kwenda naye kwenye makanisa mengi. Nafahamu kuna kanisa la Pentecost, lakini wiki iliyopita tulikuwa na kanisa la TAG kule Hanang. Na ndio maana alikuwa anasema wimbo naopenda ni huo, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Lakini leo afahamu kwamba wimbo ule ule nilisema niseme nini Bwana, leo nimesema asante Bwana. Kwa hiyo kule ni kwa TAG, ila ukija huku ndo huu hapo tumepiga. Baada ya salamu hizi za mheshimiwa mwenyekiti, Waheshimiwa madiwani watapata muda wa kusalimia wakati wakija hapa mbele kwa pamoja. Nimekuja na madiwani wangu wa viti maalumu, lakini diwani wa kata ambaye ndio mwenyeji wetu alishasalimia, naye atakuja tena kusalimia vizuri. Si alishasalimia? Atasalimia vizuri.
Kristo. Na mimi namuunga mkono mgeni rasmi kwa shilingi 80,000.
Asante sana. Huyu mwenye kata asubiri. Twendeni wa mama kwanza. Tumuonyeshe wa mama tuna nini kwanza.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Biblia inaniambia hivi, tumtumikie Mungu kwa furaha.
Amen.
Asante. Unaweza kuuliza kwa nini nimesema hivyo? Nimesema neno hilo kwa sababu nimeona watu kama wanafanya jambo kwa kulazimishwa, kwa kutokujiamini. Hebu tumtumikie Mungu kwa furaha. Tutakuja na matoleo yale ambayo tunaenda kumtolea Mungu wetu.
Amen.
Naitwa Naomi Kajitangi, diwani wa viti maalum, na muunga Mheshimiwa mgeni rasmi kwa shilingi 60,000.
Makofi mengi.
Namuunga mgeni rasmi kwa shilingi 50,000. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.
Kristo.
Namuunga mgeni rasmi kwa shilingi 60,000.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Zainabu Dodo, diwani viti maalum tarafa ya Babati. Kwa hiyo namuunga mkono Mheshimiwa Naibu Waziri kwa shilingi 60,000.
Asante sana. Lucy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Margaret Kobi, nimetokea tarafa ya Gorowa, diwani wa viti maalum halmashauri ya Babati. Namuunga mkono naibu waziri kwa 60,000. Hakika nasema kumtumikia Mungu kuna faida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.
Kristo
Naitwa Selina Marti, nimetokea Ayalagaya. Kristo
tumaini letu.
kwa njia ya kuchangia na sisi tumekuwa waimbaji. Mkirekodi na sisi tutakuwa tumewaunga mkono tu sehemu yenu ya uimbaji.
Amen.
Mheshimiwa mbunge wetu na naibu waziri, na kuunga mkono na kusindikiza kwa shilingi 60,000.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bikine Yeremia, diwani viti maalum, nimetokea tarafa ya Bashnet. Namuunga mkono mgeni rasmi thamani ya shilingi 60,000.
Asante sana. Huyu ni mwenyeji, si ndio? Hebu mpigieni makofi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kina mama oye! Kina baba umeona wanawake? Kina baba kazi kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu, lakini na naibu waziri, mimi na familia yangu, lakini na wewe pamoja na madiwani wa viti maalum kwa kiasi cha shilingi 160,000.
Asante sana. Ehe, hebu tumwimbie kwanza baba.
Kristo.
Tumaini letu.
Hii kwaya mimi naipenda sana na historia nayo. Mimi zamani nilijua hii kwaya inaitwa kwaya ya Kiwawa, kwa sababu miaka ya nyuma wakiwa naenda kuimba parokiani Golato, Na mimi nimelelewa na wanakwaya wa zamani, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa tunatega siku wanaenda Galapo, mimi naongozana nao, siku wanarudi tunaongozana nao na kina Padre Basili na Padre Silveri kipindi hicho miaka ya 91. Hongereni sana kwa kufika leo. Kwa nafasi niliyopewa kwa kuwa nina watoto wengi pamoja na Karoli Lwanga na wengine, nachangia 100,000 keshi, nitaongeza 50,000 baada ya wiki moja.
Makofi, makofi kwake. Tunashukuru sana wazee wangu, na washukuru sana baba pale, na kushukuru kwa kututolea ng'ombe, lakini nawashukuru wazee wote mliohudhuria hapa kwa namna moja ama nyingine mmeguswa, lakini niwashukuru wote humu ndani. Kile kidogo ulichoweka hata kama ni 500, umepanda mbegu inayokwenda kuota, si sawa na bure. Wakati mwingine unaona 500 yako ni ndogo, lakini 500 ina thamani kubwa mbele za Mwenyezi Mungu, kubwa sana, kwa sababu umetoa kile ambacho umeguswa nacho. Kwa mimi nawashukuruni sana kwa kuunga mkono kwaya yetu. Ninaamini kila mmoja amekwenda kujiwekea hazina mbinguni. Sasa mimi kama mama, lakini kama mlezi, lakini kama dada yenu pia, napenda kuunga mkono mfuko huu wa kwaya kwa shilingi 1,500,000. Hebu tujipongeze sote. Kama ni timu imecheza vizuri ni Yanga. Hongereni sana sana. Kabla ya hapo tumeambiwa keshi ilikuwa shilingi 2,430,000, sio iliyokuwepo. Na sisi leo zoezi letu la leo hapa tumekusanya 4,135,000. Lakini kuna ahadi ya 917,400. Jumla kuu tumevuka lengo, tuna 7,482,600. Na mimi niwakabidhi viongozi